Waswahili na kuiteni huku, kuna jambo kweli kweli bwana Kogwa.
Ah.
Bwana, siku ya leo ni siku ya kuzaliwa kwa
Mjini sihami mimi, mjini sihami mimi.
mjini kuna mambo bwana Kogwa.
Ah, hebu endelea bwana Mswahili na usinisikilize mimi.
Ehe, bwana, leo ni siku ya kuzaliwa kwa mama yake na star mkuu barani Afrika, Mama Dangote, Bibi Sandra. Lakini katika siku hii ya kuzaliwa kuna jengele, kuna mambo mengi.
Wallahi. Wallahi.
Watu wamemposti bwana.
Ah. Wamemposti.
Lakini sasa mimi najiuliza, mbona unajua tulikuwa tunajiuliza bwana Mama Dangote na Zuchu, mambo pana walakini, lakini leo Zuchu kaonesha mapenzi, kamposti ule uungwana kweli kweli.
Pana walakini, yani pana nini? Ah. Uungwana. Uungwana, yani kama
Lakini sasa katika kuposti kule mbona jamani, kwani Mama Dangote Zuchu kamkosea nini?
Zuchu bwana we.
Sasa bwana Kogwa, kabla ya kwenda kunilo jengele kubwa zito la Zuchu na mama yake na Diamond, mkwe wake huyu, hebu tuende kwanza kwenye posti ambayo ameposti Diamond Platnumz muda si mrefu sana.
Diamond Platnumz ameposti posti ya kumuishi mama yake mzazi, Mama Dangote. Ameposti video wakiwa studio na wana clap the hands wakimshangilia na kumuimbia happy birthday to you huku wakiwa wamepiga video call.
Akiwa na kina Estokiza hapo.
Ya, hiyo ni studio na ameweza kuandika ujumbe mzito, ujumbe wa mahaba kwa mama. Ameandika love you mom, akaweka kopa.
Love you mom, akaeka kopa kubwa. Mama Dangote kajibu, ili kajibu, ili kajibu.
Ah! Ili kajibu. Kajibuje?
Kasemaje? Vipenzi vyangu nawapenda sana, mashallah.
Mashallah.
Vipenzi vyake anavipenda sana.
Wishes with answers.
Aha. Sasa jamani, kuna posti nyingine sasa
Mimi twende kwa Juma Lokole. Mimi Zuchu ni wa mwisho.
twende kwa Juma Lokole. Zuchu wa mwisho. Zuchu wa mwisho.
Kwani ana vigezo vya kuwekwa wa kwanza?
Hapana, ili kubwa hili.
Juma Lokole huyu hapa huyu.
Juma Lokole anasemaje?
Juma Lokole huyu hapa huyu.
Twende.
Huyu hapa huyu amemposti mama.
Twende, twende.
Mama Fuluani.
Mashallah, mashallah. Kamwandikia hapo. Tupe neno.
Ameandika kwamba oh my mom, akaweka makopa kopa.
Kopa kopa.
Happy birthday mama. Umeona Mswahili naye? Mimi nakupenda sana.
Twende.
Enjoy your day mama.
Enjoy mam.
Bwana we.
Majibu, majibu Mama Dangote.
Mama kajibu. Mama Dangote huyu hapa huyu.
Ehe, aya.
Ameandika kwamba nakupenda pia kokoye wangu sana sana.
Kokoye wangu na makopa makubwa.
Kopa la njano lina maana gani? Mimi sijui.
Ni lavu hiyo.
Ni lavu pia eh?
Hilo ni lavu.
Ni kopa nalo.
Makopa ni kopa tu.
Kopa ni kopa.
Lakini likiwa jeusi kidogo na kwa mtihani.
Kuna mwingine tumemsahau?
Sasa tunakwenda kwa Zuchu.
Zuchu sisi tunachouliza pana walakini hapa.
Jamani.
Zuchu amewishi. Watu walisema oh, Zuchu na mamake Diamond havi hivi.
Jamani.
Umeona?
Zuchu bana kaposti leo.
Zuchu kaposti, Zuchu kaposti kamuishi mama.
Hebu tusome kwanza kidogo. Soma hiyo, soma hiyo, soma hiyo.
Ay, jamani, tena maelezo machache yenye hekima, busara.
Na nguvu, busara na upendo.
Ukwe ndo huu bwana. Umeona bwana?
Tupe maneno.
Zuchu ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza ameambatanisha picha ya Mama Dangote akiwa mambele.
Hii ndio unajua Mama Dangote bwana ndo alibaki baki kule kwa muda kidogo. Sijui alikuwa akifanya nini.
Sidhani kama amerudi na ile video inawezekana akawa bado iko nje.
Bado yuko ughaibuni.
Lakini Mama Dangote ameandikwa hapa, ameandikiwa, Zuchu amemwandikia mama mkwe kwamba happy birthday boss ya Mboka. Mama angu, Allah akupe kila hitaji la moyo wako, furaha, afya na nuru ya maisha.
Mashallah. Toba.
More life mama.
More life mama.
Akamtagi mama nione.
Kamtagi pale Mama Dangote. Nione mimi. Twende sasa Kogwa.
Mama nione.
Majibu hapa, twende, twende kwenye majibu, twende kwenye komenti.
Kwani kuna majibu? Komenti.
Sasa kwani hapa mbona kamjibu wapi?
Mama haonekani.
Kamjibu wapi?
Kamdomo.
Jamani pa mdomo. Sasa mimi kila nikiscroll chini sikuona.
Mimi ni kila nikiscroll chini hapa, mimi nasema ukweli, mimi unafiki siwezi. Mimi nazungumzia ili hapa Mama Dangote, mbona sioni kama umemjibu mkweo, kama umesahau, siku haijaisha.
Siku haijaisha. Hebu fanya umjibu mkweo kwa sababu unajua unatuweka njia panda.
Mama Dangote namtafuta mimi hapa simuoni, simuoni.
Wapi uko wapi? Mbona sikuoni? Hatukuoni.
Mama Dangote tena huyu ameuliza, nani kagundua Mama Dangote ni binti kuliko Zuchu? Aha, hapa ameuliza nani kagundua kwamba Mama Dangote ni Zuchu, ni binti kuliko Zuchu?
Kumbe. Ila hao wambea tu wanatafuta comment ya mama hawaioni. Wambea hawa ni tafuta bwana hakuna.
Wametafuta na mimi ndo naendelea kutafuta, natafuta labda isije kawa nimemsingizia, lakini komenti ya mama inakaaga juu.
Vipi, umeona nini bwana Kogwa?
Amejibu. Wewe bwana Mswahili na wewe bwana unataka kuniponza bwana.
Asa shehe mimi za jioni.
Dakika za jioni kabisa.
Bana masaa mangapi haya?
Masaa matatu yaliyopita.
Masaa matatu yaliyopita amejibu.
Mimi Kogwa nakwambia, Mswahilini anachokwambia kwamba hili Mama Dangote asingeijibu hii. Kia nani singemwona ungwana.
Lakini sasa kwani anasemaje? Hebu soma hiyo.
Mama Dangote ameweza kujibu. Aha, na nimeumbuka.
Kasema amina kwa sote.
Ameandika amina kwa sote kisha akaweka emoji yenye makiskisi.
Watu wanasemaje wadau?
Mama amejibu.
Aya, mama kajibu. Unajua bwana watu bwana ili comment bwana watu wengi walikuwa hawajajua bwana.
Watu wengi kwenye kureply hapa wanasema angalau amejibu.
Angalau
Mashallah, mama mkwe amejibu.
mama mkwe amejibu.
Happy birthday mama tena.
Watu wamefurahika kweli.
Jibu tu mama. Huyo hapa anasema wambea wachache na maisha ya watu hamkomi.
Watu wamefurahika. Jamani, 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 mama Dangote katuumbua sisi.
Huyu hapa naye ameandika, ameijibu hapo hapo, amereply hapo hapo alipojibu Mama Dangote kwamba power power, naishiwa power.
Power. Naishiwa power jamani, naishiwa power. Mama Dangote kajibu, mbona katuumbua?
Katumbua.
Jamani, kijiji kidogo, wambea milioni.
Wambea milioni. Bwana, kama ndio kwanza unaungana nasi, mimi hapa ni Kogwa, niko na Mswahilina, na kubwa zaidi ni wishes za happy birthday kwa Mama Dangote, mama la mama, mama la msanii mkubwa nchini Tanzania.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba katika ile video ambayo mnaiona hapo na hapa mwishoni tunawaachieni kama kibwagizo, muweze kuona ni namna gani ambavyo Diamond Platnumz alivyoweza zile shangwe zilikuwaje na ameongea nini, amesemaje kwa mamake.
Shangwe.
Hiko kama kibwagizo. Lakini jamani tulikuwa tuna walakin, pengine labda huenda Mama Dangote hakujibu.
Na mimi nilivyoisikia hii habari, jambo la kwanza kusikia Zuchu ameweza kumpost, nitaka kuona amejibu, lakini amejibu.
Tukakimbilia wapi? Ama hajajibu? Jamani, hili ni jengele la leo na hili ni kontena la jioni. Bila shaka tumelifata vizuri zaidi, na ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kulike na comment.
Mimi naitwa Mswahilina.
Wako Kogwa hapa.